Basi niweze kumuita Mheshimiwa Washiali kutoka Mumias East. Karibu.
Asante TJ. Basi watu wa Bungoma, nataka kuona salamu za Kenya Kwanza, salamu za Kenya Kwanza. Harambee! Ah, sijasikia sauti. Harambee! Basi mimi najua watu wa Bungoma ni watu wana akili nyingi sana. Mimi niko na swali. Ule mtu amesimama na ule amesimamishwa wanafanana? Basi mimi nataka nichukue nafasi hii niwaambie kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ule mtu amechukua ati kwamba amesimamisha hapa Kenya awe rais, huyo amekojoa kwa kitanda ya Waluhya. Nataka kuwauliza nyinyi Denyago Kubareba, hata kama ni baba yako akiuletee bibi ule unasikia ati anakojoa kwa kitanda, wewe unaweza kubali bibi ya aina hiyo? Kwa hivyo ndugu Raila, ule analetwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati ule alikuwa anafuta Mheshimiwa Wetangula katika kazi, alikuwa anakojoa kwa kitanda ya Waluhya. Ni kweli ama sio kweli? Wakati ule alikuwa na tabeli Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuwa anakojoa kwa kitanda ya Waluhya. Ni kweli ama sio kweli? Wakati ule alichukua milioni 300 katika kule Mumias Sugar Company, mpaka Mumias leo hii imekufa. Alikuwa anakojoa kwa kitanda ya Waluhya. Ni kweli ama sio kweli? Mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, huyu mtu unaleta, Wakenya walimkataa 1992 kabla wewe hujaingia katika siasa. Wakenya walikataa yeye 2013 kabla kama wewe umesimama kama rais wakakupatia nafasi. Na mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, upende usipende, 2022 watakataa huyu mtu mwenye umesimamisha. Bungoma tuko pamoja. Na kumalizia kabisa, sisi Waluhya tulikuwa tunasema tunataka Luhya unity. Tulikuwa tunasema Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula waungane. Sasa wameungana. Jamani, sisi watu wa Bungoma tuko na swali. Kudinandarirebo wale wataunga mkono hii Kenya Kwanza, nataka kuona kwa mkono. Harambee!
Haya, asante. Wale walienda State House kukula ukali na imondo riswa, wenye walikula ukali riswa. Asante. Tunaenda Tikania, Mheshimiwa Dr. Mchunga, karibu.